Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu kutoka Joremtrading Company. Leo tuko na mzee wetu ataweza kutuelezea historia yake ya ubaharia toka alipoanzia mpaka alipofikia hivi sasa. Hawa wazee wetu ni wazoefu wa muda mrefu na ni mabaharia wakongwe, wamekutana na misukosuko mingi baharini na wamenufaika sana na bahari. Kwa hiyo hii ni nafasi pekee, ndugu mtazamaji, tuweze kujifunza kupitia wao. Sisi ambao ni mabaharia ambao tunajitegemea kwanza kubaharia, lakini sio tu, hata wazazi ambao wanategemea kwenda kuwapeleka vijana wao katika chuo cha ubaharia kuweza kujifunza masuala ya ubaharia. Ni vyema basi mtazamaji wetu ukatazama kwa makini kuweza kujua changamoto mbalimbali za ubaharia zikutanazo baharini, lakini na faida pia kupitia historia ya wazee wetu hawa ambao wametumikia katika sekta ya bahari kwa kipindi kirefu. Karibu uende kuangalia kipindi chetu.
Kwa jina naitwa Ananias Felix Kirunga. Mimi ni baharia. Ubaharia wangu nimeanzia mwaka 1982 katika shirika la meli Mwambao kwa linaitwa Takoshiri, katika meli ya MS Mtwara. Ilikuwa kama deck boy, ambapo wakati huu nafasi hizo kwenye mameli hazipo. Baada ya kufanya hiyo nafasi ya deck boy kwa kipindi cha miezi 6, captain akanipasisha niwe AB. Nikaendelea na ile kazi ya UAB hadi nilipo sign off, mkataba wangu ulipoisha. Kwa kweli nimefanya kazi meli tofauti tofauti. Wakati huo hata chuo cha ubaharia cha hapa Dar es Salaam DMI kilikuwa bado hakijafunguliwa. Nataka nizungumze kuhusu umuhimu wa chuo. Wakati tunasafiri nilijiunga tena na meli ya MV Lindi, tukawa tunatoka hapa Dar es Salaam tunaelekea kusini. Tulipofika sehemu za Mafia, ile meli ilipata ajali. Ghafla tuliona imeristi upande mmoja. Basi katika ile meli kuristi, kapteni wetu alikuwa anaitwa Osman, akaanza kupanic, kuanza kurusha life jacket kwa abiria, na maabiria wale nao wakaanza kutaharuki. Bahati nzuri alitokea chifu engineer alikuwa anaitwa Mokri. Yule akaanza kumshauri captain, usipaniki captain, usipaniki. Na sisi tukamwambia captain pia, captain tulia, kwa sababu hii inaweza ikasababisha abiria wakaanza kujirusha majini na vifo vikatokea. Bahati nzuri captain alitusikiliza. Baada ya kutusikiliza, likaangaliwa tatizo. Kuangalia tatizo, ikaonekana ule mdomo wa ile meli kule mbele ulikuwa ukufungwa vizuri, kwa hiyo ulikuwa unaingiza maji. Maji ndio yakajaa kwenye H, ndio ile meli ikalisti. Baada ya hapo ikabidi chief engineer akawaita mainjinia wenzake, wakaanza kuweka pump ya kupampu maji nje. Isitoshe kulikuwa na ndoo za plastiki ambazo ni cargo ya watu ilikuwa inaenda huko Mtwara. Na wakati huo huo kulikuwa na wanajeshi mle ndani wakiwa kama nao ni abiria. Tulisaidiana nao na zile ndoo, huku pampu inatoa maji, huku ndoo zile tunatoa maji. Basi baada ya muda kama nusu saa ile meli ikarudi kidogo, haikunani kabisa, lakini angalau ikawa na mwelekeo. Kwa hiyo nataka niseme kuanzishwa kwa chuo cha ubaharia ni kitu kizuri sana, sababu yule captain angekuwa amepitia mafunzo ya hapa chuoni asingeweza kupaniki. Lakini kule kupaniki kwake, ingekuwa naye chief engineer asingekuwa na uelewa wa kumwelimisha, basi ajali kubwa sana ingetokea. Lakini tulimshukuru Mungu, ajali haikutokea. Tuliendelea na safari yetu hadi Lindi, na tulipotoka Lindi pale abiria wakashushwa na baadhi ya mizigo ikateremshwa, meli ikarudi kwenye hali yake ya kawaida. Tukaondoka mpaka Mtwara, tukashusha mzigo, ndo mafundi wakaja wakaanza kufunga vizuri ile lango la meli. Kwa hiyo nitaka niseme chuo ni kitu muhimu sana. Chuo cha ubaharia cha hapa Dar es Salaam DMI imeanzishwa 1989 na sisi ndio waanzilishi, mimi nikiwa mmojawapo. Kozi ya kwanza ilikuwa ya first aid tulisoma hapa. Baada ya hapo ikaja kozi ya firefighting ambayo ilikuwa tunakwenda kule bandarini. Baada ya hapo Ndio nayo ikaja hapa, ndio chuo mpaka leo kimekuwa na uhai mkubwa. Kwa kweli chuo ni kitu muhimu sana mpaka sasa hivi. Ukiachia tukio hilo, nilikuwa katika meli nyingine inaitwa Seagull. Hii ni kampuni ya nje. Tulikuwa pamoja na Mafilipino. Mafilipino ndio walikuwa wengi katika hiyo meli, captain, chief engineer na maofisa karibuni wote walikuwa Mafilipino. Sisi watu wa chini, mimi nilikuwa AB mle ndani. Hiyo nayo tulikuwa tunafanya safari ya kwenda Mogadishu. Kwa hiyo tulipakia petroli pale Mombasa kupeleka Mogadishu. Kama unavyojua petroli mzigo wa hatari. Kwa hiyo wakati tuko baharini tunakaribia kufika kule Mogadishu, ile petroli ilikuwa inatoa mvuke, lakini bahati nzuri kulikuwa na zile hydrant za kuleta maji ya chumvi kutoka baharini. Kwa hiyo tulikuwa tunazifungua zile, zinapiga kwenye ile deki ya meli, kwa sababu ile deki nacho kile ni chuma, kwa hiyo kinapata moto, kwa hiyo nacho ni hatari. Kwa hiyo kutwa yote tunamwaga maji kwa kutumia zile hydrant. Kifikia usiku ndo, kwa sababu kunakuwa kumepoa, basi tunafunga zile hydrant. Sasa kuna nyakati za asubuhi wakati tuko safarini, sisi tulikuwa kule mbele store tunasuka suka kamba. Kumbe bahati mbaya yule captain wetu na chief officer wale Mafilipino walimtuma welder ambayo ni Mfilipino mwenzao afanye kazi ya welding kule kwenye superstructure hizo sehemu tunazoishi, wakati wanajua kabisa kuwa ile meli imepakia mzigo hatari ambao ni petroli. Basi sasa sisi katika kusukasuka zile kamba kule tukaona kijana mmoja Kifilipino anapiga kelele, moto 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 moto. Kabidi sisi tukatoka kule mbele kule tukaja huku nyuma, kweli tukaona ile superstructure moshi umejaa. Kwa hiyo kwenye mafunzo mimi kazi yangu ilikuwa kabla ya jambo lolote ukitokea moto ni kufunga zile venti kule juu kwenye ile final, kuna venti upande wa port na starboard. Kwa hiyo mi haraka haraka nikakimbia kule juu kwenye final kuzifunga zile ili ile hewa ya kutoka engine room isitoke, kwa sababu ikitoka ile hewa moto unaweza ukaunguza ile meli yote kwa wakati mmoja. Nikafunga kumaliza, ndio nikaja huku nyuma kwenye mesi ambako ndio ulikuanzia moto, nikakuta na wenzangu, tukachukua hose, tukabomoa, tukaanza kuzima. Lakini yule captain wa Kifilipino alikuja na kindoo, anazima maji na kindoo. Yule chief engineer akamwambia captain, usipaniki. Unaona bwana, usipaniki, hiyo ndoo utazimaje maji? Sisi tukachukua hose ndio tukaanza kuzima, dakika kama nusu saa tukauzima moto wote ule. Basi tukakaa kikao pale. Baada ya kukaa kikao, ikaonekana kuwa captain wetu alikuwa hana uzoefu wa captain, kwa sababu kazi zake alifanya sana kwenye Coast Guard. Kwa hiyo na hana vyeti hasa vikubwa. Kwa hiyo ndio nataka nishauri, kwa kweli chuo ni kitu muhimu sana kwa sisi mabaharia. Kwa hiyo tulisafiri na safari yetu ile salama, tukaenda kule Mogadishu, tukashusha mzigo salama na tukarudi salama. Isitoshe, iko siku nyingine tena tulikuwa pale Mombasa na meli hiyo hiyo. Wakati tuko pale sasa, ile meli ilikuwa haijapata tenda. Kwa hiyo ikatokea kampuni ikawa inataka kukodisha ile meli yetu. Kiutaratibu lazima wamlete mtaalam surveyor wa kuangalia kama ile meli ina sifa. Moja ya sifa ni sisi wafanyakazi tumesoma, tumekwenda chuo. Basi tukatoka pale kwenye enka tunakwenda alongside, akaletwa yule surveyor ambaye ni captain, akawa sasa anatuita mmoja mmoja kutuhoji. Baada ya kutuita kutuhoji maswali ya kuonyesha kama kweli sisi tumepitia chuo, na kama umepitia chuo basi ile meli mtapata certificate na itakodishwa, lakini kama hamkupitia chuo inakuwa ni vigumu kupata ile certificate na ile meli kukodishwa. Kwa hiyo yule Bosun alikuwa mle wakati mimi nilikuwa AB, kuona vile akaanza akakimbia, kaenda kujificha. Basi mimi nikapita pale, nikaitwa, kuitwa nikaulizwa maswali kama manne, yote nikajibu vizuri. Kapita second officer ambaye ni Mfilipino, naye kakosa.
Kwa hiyo yule surveyor alisema kumbe hawa watu weusi kweli wanakwenda chuo. Kwa maswali niliuliza mimi nikawafanyia mpaka wale wenzangu wote ambao walikuwa mle wameonekana tumekwenda chuo. Lakini wale Mafilipino wakaandikiwa kuwa wao warudi kwao waende wakasome tena. Tunajivunia chuo chetu hiki cha ubaharia kilichokuwa hapa DMI. Nikiangalia kule nyuma tulipokuwa tunasoma tulikuwa wanafunzi wachache, lakini sasa hivi wanafunzi ni wengi sana na mpaka wanasoma nafasi ya masters kuanzia mandatory mpaka kufikia masters. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa sana kabisa. Alafu pia niseme nampongeza na Kapteni Josiah Mwakibuja kuandaa kipindi hiki kizuri sana, kinatuelimisha, kinatoa elimu kubwa sana kabisa katika shughuli zetu za ubaharia. Natoa mfano mwingine, nilikuwa katika meli nyingine inaitwa MT Nuru. Tulikuwa tumetoka hapa Dar es Salaam tukaenda Mombasa, Mombasa tukaenda zetu Djibouti, tunaelekea huko Dubai. Baada ya kufika Djibouti pale tukapata shida sana. Yule aliyoikodisha ile meli, yule Mwarabu alituambia ile meli kaikodisha, kumbe kamuuzia Mwarabu mwenzake. Kwa hiyo kufika pale tukaenda mpaka tukaishiwa chakula. Kuishiwa chakula pale, bahati nzuri tulikuwa na unga wa sembe, lakini sasa unga wa sembe mboga hatuna. Lakini Mungu alivyotusimamia tukawa tunavua hawa samaki aina ya vibua, walikuwa wengi sana pale. Hao ndio walikuwa wanatufanya sisi sasa tunafanya mboga, tunakula na ule ugali. Tulishiwa kabisa, tuko nje kabisa huko tumetupwa. Tunapiga kelele, tunakaa vikao, kuna kapteni kila siku, tunamlalamikia kapteni wetu. Humu kuna mambo ya emergency, lazima uyafanye hayo, ijulikane kuwa sisi humu tuna shida kila siku, mpaka tunakasirikiana sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu mtu kwenye meli kama hupati chakula ni hatari sana. Kwa hiyo baada ya wiki mbili ndio hapo sasa ajenti akaja kuja pale, Watanzania wote walikuwa mle wakasema tena hatuwezi kuendelea sisi na kazi, kwa hiyo tunataka tuache kazi turudi nyumbani. Lakini kwenye ile meli, kwa sababu mimi nilikuwa pumpman, nilikuwa ni mtaalamu wa kubalance ile meli, nilikuwa mtaalamu wa kupakia mzigo na kupakua, nikaombwa lazima niendelee. Basi mimi nikakubali. Tulikuwa mimi Watanzania kama tulibakia watano tu, na chief engineer, electrician, oela mmoja na welder mmoja. Waliobakia wote wakaletwa Wahindi kutoka Bangladesh na wengine wametoka Calcutta. Sasa wakati tunataka kumove kutoka pale long site kwenda out anchorage nje kutia nanga, mimi nikapewa AB mmoja niwe naye kule nyuma, kwa sababu kulikuwa hakuna tena second officer. Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa hapo kama second officer, mimi ndio bosi pale. Wakati namshauri yule kijana, kuna tagi sasa linakuja pale, tulitupia heaving line kwa sababu ya ile kamba yao tuifunge kwenye meli yetu. Yule kijana hata namna kushika ile heaving line hajui, yule wa Kihindi. Amesoma sana huko alikotoka, sio kusoma kwenye chuo cha ubaharia, lakini kwenye shule ya kawaida amesoma na akili nyingi sana. Namwambia rusha heaving line, hawezi hata kuikunja. Kabidi mimi nichukue ile heaving line nimuonyeshe, nikairusha kule, wakafunga ile kamba, tukaja tukaweka kwenye meli yetu. Basi wakati huo huo sasa tunataka kutoa kamba za nyuma. Captain katoa order, toa hizo star line. Na mimi ndio mwenye ile radio, mwenye walkie-talkie, sababu nimeshika ile nafasi ya second officer. Basi nikasleki mimi na gia, zile kamba zikatoka. Sasa nimechukua tena ile gia nazipandisha kuweka kwenye drum. Sasa kawaida yule bia anatakiwa awe anaziseti seti vizuri. Basi yule kijana pia hajui. Kwa hiyo ikawa ni hatari hiyo mojawapo. Kawa mimi nazipandisha kidogo na kwenda naziseti, narudi napandisha na gia mpaka zile zikapanda. Baada ya kupanda, haya, toa spring. Nika select spring, kwa sasa ile tulikuwa tunapandisha na mikono, tukaipandisha, nikatoa order kwa captain kuwa star line zote tayari na spring tayari. Basi na order hizo hizo zikawa zinatolewa kwa kule mbele. Kwa nako kule alikuwa chief officer na mabaharia wengine. Basi meli kaanza kumove sasa, kutolewa na yale matagi. Baada ya kutolewa na yale matagi kwa kidogo nikaitwa niende kule bridge, kwa sababu yule muhindi mwingine naye aliyokuwa kule kama AB anashindwa kushika steering kutoa zile order za kutoa ile meli. Kwa hiyo mimi nikaenda kule bridge, yule pilot akamfukuza yule kijana wa Kihindi, mimi nikaanza kuitoa ile meli sasa pale nani hapo Djibouti. Naitoa ile meli, tunatembea tunatembea kufika sehemu fulani, inatakiwa sasa tunakaribia kwenda kushusha nanga. Chief officer naye katoka mbele kasema mimi sina uzoefu wa hii meli, kwa hiyo nashika mimi nanga. Kwa hiyo bosi, nakuomba nenda kule mbele ukashushe nanga. Maana sasa hapo mimi bosi ni mimi, papman ni mimi. Basi chief officer akashika ile sukani, mimi nikaenda kule mbele, tukaenda kule nje, kwenda kule nje tuka ile kwenye position walioiweka, akasema tosa shekeli 3 ndani ya maji. Basi nikatosa shekeli 3 ndani ya maji, meli ikawa salama. Basi tumekaa pale kama siku 5. Baadaye ghafla usiku ikaja simu kuwa tunatakiwa tuondoke pale twende huko nani, twende Dubai. Sasa kutoka pale ile meli yetu ilikuwa haina autopilot, tunatumia nani, tunaiendesha kwa kutumia mkono tu, kwa manual wenyewe wanaita. Sasa mimi sina wasiwasi, zamu yangu nakwenda na captain. Yule bi mwingine wa Kihindi anakwenda na chief officer, hajui. Yule mwingine tukamweka na yule welder wa Kitanzania, yule alikuwa anajua, ndio alikuwa anamfundisha fundisha. Kwa hiyo tukaenda nayo hivyo kidogo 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 kidogo, tukawafundisha fundisha wale wa vijana wa Kihindi mpaka kule Dubai tukafika salama. Sasa nataka niseme baada mimi kuwahoji hoji sana, hivi nyinyi mmepataje hii kazi wakati hamuelewi? Elimu mnayo ya shule, lakini elimu ya ubaharia hamna. Hamuoni kama ni hatarishi hii meli inaweza tukapata ajali? Oh, sisi kule kazi tuliambiwa, lakini kazi sisi tunanunua. Sasa vyeti si mnavyo? Hivi vyeti anasema wao pia wamevinunua. Sasa jambo hilo ni hatari sana. Kwa hiyo kuna kitu nimekigundua katika shughuli zetu za ubaharia hizi. Sisi wa Tanzania tunakwenda kwenye chuo cha ubaharia inavyotakiwa, lakini kuna baadhi ya wenzetu huko ambao tunasema ni dunia ya pili wana maendeleo, sio kweli. Wengi wanakwenda kwa kutumia vyeti vya kununua, alafu akifika mle melini zile kazi hawazifanyi inapotakiwa. Kwa hiyo mimi nasema nipongeze sana sisi Tanzania hapa kuwa na chuo hiki cha ubaharia, ni kitu muhimu sana kabisa. Na nimpongeze tena huyu Captain Josiah Mwakibuja kwa kuanzisha kipindi hiki cha ubaharia. Haya ndio maendeleo yanayotakiwa. Labda naomba tu niishie hapo, siku nyingine tena nitaendelea tena, sababu naamini hiki kipindi ni endelevu.
Ndugu mtazamaji, huu ndio mwisho wa kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu. Ni matumaini yetu tumejifunza mambo mengi kupitia mzee wetu mzoefu masuala ya bahari. Amezungumzia masuala mengi sana alipoanzia historia yake, changamoto zinazo baharini na manufaa vile vile baharini. Lakini mwisho wa siku tumejifunza kwamba kuna umuhimu wa mabaharia kupitia kusoma chuo cha baharia. Kwa Tanzania tumebahatika kupitia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuna chuo pekee kinaitwa DMI, Dar es Salaam Maritime Institute, ambacho kinatoa mafunzo ya ubaharia. Basi ni vyema ndugu yetu baharia ukapitia chuoni ukapata mafunzo ili kesho kesho kutwa inapotokea dharura baharini uweze kukabiliana nayo na uweze kupambana na dharura na uweze kuokoa maisha ya watu, kwa sababu tayari tuko tumeshapata elimu kutoka katika chuo. Lakini sio tu na kuweza kujikinga na dharura ili isiweze kutokea baharini, utajifunza mambo mbalimbali katika chuo cha bahari. Lakini tunasema kwamba umuhimu mabaharia lazima tukasome. Hiyo ndio mzee wetu ametuzungumzia na amesisitiza sana kwamba changamoto zote zinatokea kwa sababu ya kukosa elimu. Tunasema binadamu anafanya makosa kutokana na mambo matatu. Moja ni kukosa elimu, mojawapo anafanya makosa kwa sababu ya mazoea, lakini la tatu anaweza akafanya makosa kwa sababu ya makusudi. Hivyo basi, ili kuondoa hizi changamoto hizi ama sababu hizi, ni vyema ukaenda chuo cha ubaharia Dar es Salaam Maritime Institute. Mzazi peleka mtoto akasome ili awe baharia ambaye tunaita baharia competent, awe baharia ambaye ni msomi, ambaye anafanya mambo yake kisomi na kuweza kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazotokeazo baharini. Hatuna mengi, tunasema karibu sana katika kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu. Lakini sio tu akazungumzia masuala ya tosa nanga, walizungumzia alikutana na changamoto mbalimbali, vyote hivyo tumeviona katika historia yake ya mzee wetu ya ubaharia. Ila hatuna mengi, kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu. Sasa tunashukuru wadhamini wetu DMI, Dar es Salaam Maritime Institute, tunashukuru TASAC, tunashukuru ZMA, tunashukuru na kampuni ya Rhino. Usisahau kubonyeza subscribe na alama ya kengele. Ulikuwa na mimi Captain Josiah Mwakibuja kutoka Jorem Trading Company.